Ni matumaini yangu kwamba mtakuja kutembelea mara kwa mara.
Bila shaka.
Kwanza ndugu yangu Omari, ningekuomba tuende kando kidogo. Kuna mambo tuzungumze.
Mambo.
Poa sana, naona umeitikia wito.
Ndiyo, yote ni kwa sababu nakupenda.
Asante kwa upendo wako, ila nataka tuondoke hapa.
Mbona hii sehemu imetulia? Wasiwasi wa nini binti?
Kwani haujanimisi jamani?
Nimekumisi tu sana. Basi tuondoke.
Tumefika.
Mbona sielewi? Umenidanganya.
Ismail mwanangu,
Mimi sio mwanao. Nikwambie mara ngapi?
We mtoto, hebu ongea taratibu na mamako.
hebu njoo karibu yangu.
Wajua baba akiniona nikiongea na wewe atanichapa.
Naelewa mwanangu, lakini
Lakini nini mama? Wataka kusema nini? Unadhani sisi tunapenda kuishi bila mzazi wa kike? La hasha. Lakini yote ni kwa sababu yako. Ukaamua kumkimbia baba na kumwacha peke yake. Mama, sisi kama wanao tunakupenda sana, lakini utatusamehe, hatuwezi kuishi na wewe tena, na sioni kama nina la ziada tena. Kwa heri.
Ismail mwanangu, naomba unisamehe baba.
Kwa kosa gani? Labda baba ndiyo anatakiwa kuomba msamaha, wala sio mimi Ibra. Na kwa taarifa yako, tunahama mtaa.
Nahama.
Kwaherini.
Mazingira hapa kijijini ni mazuri sana, yanavutia.
Hasa kuzingatia hali ya hewa. Ni safi sana.
Tuachane na hayo, naona naelekea kuwakosa wanangu kabisa.
Kivipi? Na wamekutana lipi?
Wanatoroshwa tena hapa kijijini.
Wajaribu kusema wanahama?
Ndiyo, wanahama na sijui wanaelekea wapi.
Hii sasa ni zaidi ya shida. Sasa tutalitatua vipi hili swala?
Wala sijui, nimechanganyikiwa kwa kweli.
Pole sana Malkia.
Malkia, tukiachana na swala la familia, vipi kuhusu hizi mali?
Ni kweli kabisa, naona tumekawia sana kwa hili zoezi.
Kesho tunavamia nyumbani kwa huyo mzee. Hakikisheni mnamfinya hadi aseme zilipo mali.
Safi sana. Naona umerudisha akili yako pamoja.
Ni muda wa kufanya kazi. Punguzeni mawenge.
Sasa mnaweza kwenda kujiandaa.